Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni katika tafakari ya Jumatano ya wiki ya kwanza ya Maajilio. Na leo tarehe 30 mwezi wa Novemba, Mama Kanisa anatualika kuadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume. Basi ikiwa tuko katika kipindi cha Maajilio, basi ni msaada wa pekee katika maandalizi yetu. Na Injili ya leo tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 18 hadi ya 22. Yesu alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita, mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Neno la Bwana. Wakaacha nyavu zao wakamfuata, wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Tuko katika kipindi cha Maajilio na sikukuu hii ya Mtakatifu Andrea Mtume na Injili hii tuliyosikia katika sikukuu hii ni msaada wa pekee pia katika maandalizi yetu. Yesu anapita, Yesu anawaajia, anakuja kwao. Tunasema initiative ni ya Mungu, ni Mungu anayechukua hatua ya kwanza kuja kwetu. Na Yesu anapoenda kwa hawa Andrea na Simoni na wengine wote, wote wanachukua hatua ya kumfuata Kristo. Mara wanaacha yote wanamfuata. Maajilio ni mwanzo mpya. Yesu anakuja kwetu, lakini sisi wakati mwingine tuko busy na mambo mengi, na mara nyingi tunasita kumfuata, tunasita kufanya maamuzi. Tunatamani wakati mwingine, lakini shughuli za maisha ni nyingi, na kweli maisha yanakimbiza watu hapa na pale. Mahangaiko ya maisha ni mengi. Wakati mwingine tunatamani kama yule kijana aliyeenda kwa Yesu kuuliza nifanye nini ili niurithi ufalme wa Mungu, lakini kwa sababu alikuwa na mali nyingi, alipoambiwa enda ukauze vyote ulivyo navyo unifuate, akashindwa. Basi hakupata furaha ile ya kumfuata. Basi sisi tujiulize, ni mambo gani tuliyo nayo yanayotuzuia kufanya maamuzi? Ni mambo gani ambayo tunashindwa kuyaacha? Ni kweli tuko katika mwisho wa mwaka wa serikali, lakini katika mazingira yetu ya imani tuko katika mwanzo wa mwaka wa liturujia. Basi mwanzo ni mwanzo mpya, kuanza upya na Yesu. Yesu anayechukua hatua ya kwanza, anatupenda, anatuita, anatutuma. Tusipuuzie upendo wake, tusipuuzie, tusipoteze muda, tufanye maamuzi magumu.
Tufanye maamuzi magumu, tujue kwamba furaha yetu ni kufuata njia ya Kristo. Yeye anayesema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Furaha yetu, msingi wa yale yote tunayofanya yatatokana na maamuzi yetu ya kujiweka katika mpango wa Mungu. Basi tujiulize ni vyombo vipi tunavyopaswa kuacha nyuma. Wanaacha hadi baba yao. Kuna mambo mengi na mahusiano mengi ambayo ni ya kuacha nyuma, ni ya kuweka pembeni ili tuweze kumfuata Kristo. Kuna vitu vingi na shughuli nyingi za kuweka pembeni ili tuweze kumfuata. Yesu hataki kututoa katika shughuli zetu za muhimu za maisha. Hapana. Yesu anataka tuendelee katika maisha yetu, lakini tukiongozwa na fadhila za Kikristo, fadhila za Injili, tukipata mwelekeo wa kweli katika Injili. Basi wito wa Kristo ni wito wa upendo. Tujiulize tuache nini? Au tujiulize ni nini? Kuna kitu ninashindwa kweli kuacha kinachofanya kumfuata Kristo kwangu kuwe kugumu. Basi tuombe neema. Najua kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini kwa neema ya Mungu tunaweza. Tuombe Mungu tujalie neema, tuyaache yale ambayo sio ya muhimu, sio ya lazima, yale ambayo yanafanya safari yetu ya kumfuata Kristo iwe nzito. Tuombe tufanye maamuzi magumu, tuweze kumfuata mara Kristo. Wito wake ni wito wa upendo. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.